To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo, ikiwa leo ni Julai 6 mwaka 2024. Karibu sana katika udukuzi wa kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo, na nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Premier Bet, wao ukikwambia Premier Bet bashiri na wewe, lakini pia kupitia Premier Bet unayo nafasi ya kuweza kushare mkeka wako kwa ndugu jamaa na marafiki, ule ambao mkeka umeweza kubetia wewe, unaweza kushare kwa kuweza kutuma kodi za mkeka ambazo umeweza kubetia. Lakini pia vile vile Premier Bet wana habari njema kupitia website yao au tovuti yao mpya ambayo imeweza kuboreshwa na kuwa kisasa zaidi. Kuna masoko mengi ambayo unaweza kupiga pesa kwa kuweza kushinda mkwanja wa kutosha. Lakini pia kupitia Premier Bet wanayo nafasi ya kukupa uwezo wa kucheza magemu mengi, lakini pia michezo mingi ambayo itakupa ushindi ambao moja kwa moja utashinda pesa za kutosha na pesa nyingi kupitia Premier Bet. Bashiri mkeka wako na Premier Bet, lakini pia hakikisha unashare mkeka wako kwa ndugu jamaa na marafiki kwa Premier Bet ili naye aweze kupata ushindi ambao wewe huenda utaupata. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia taarifa kutoka katika gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji mpya ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika hapo vipi, hapo vipi Ahoua na rekodi za Chama, mastaa waanza kupimwa afya, Kramo apelekwa Sudani, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6, ukurasa 12 na ukurasa 22. Habari hii inaandika hapo vipi Ahoua na rekodi za Chama, lakini pia mastaa Simba waanza kupima afya, Kramo apelekwa Sudani. Hii ni taarifa ambayo pengine wanasimba wengi hawakuweza kuitegemea. Ni taarifa kuhusu Aubin Kramo kuweza kupelekwa Sudani na kutocheza ligi kuu Tanzania bara. Wanasimba wengi walikuwa na imani na Aubin Kramo. Lakini pia taarifa nyingine katika gazeti hili inaandika hii sasa ni sifa, hii sasa ni sifa. Yanga yampa Baleke mwaka mmoja, mashine mpya hadharani Avic Town, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Mara baada ya kuwepo kwa tetesi nyingi za Jean Othos Baleke kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, hivi sasa gazeti la Mwanaspoti linaripoti kwamba Dar es Salaam Yanga Afrika imeweza kumpa Jean Othos Baleke mkataba wa mwaka mmoja pale katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Arteta England ngoja tuone mambo, huku habari nyingine inaandika bosi wa Man U kutafuta pauni milioni 250 za usajili. Huku habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti linaandika Euro 2024 kazi ipo, huku Coastal Union ya mkomalia Lawi na Taifa Stars ina kibarua kizito, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Lakini pia mpaka sasa hivi idadi ya wachezaji wa Simba ambao wameweza kuachana nao yafikia 7, huku Ahoua akiwa na rekodi zake hapa katika msimu wa mwaka 2023-24. Kuna rekodi za Chama, lakini pia kuna rekodi za Ahoua. Chama ameweza kucheza mechi 21 huku akishinda mabao 7 na akitoa assist 7, huku Ahoua akicheza mechi 22 akifunga mabao 12 na kutoa assist 9. Hapa ndipo ambapo unaweza ukasema Chama ameweza kuzidiwa takwimu na kiungo mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba. Habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga Afrika bado wanaendeleza usajili, ratiba ya Euro leo hii Jumamosi, ambako Uholanzi dhidi ya Uturuki majira saa 4 za usiku, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti la Habari Leo linaandika waziri mkuu azindua kamati ya kitaifa ya maandalizi AFCON. Huku habari nyingine inaandika wachezaji wa Simba wafanyiwa vipimo, wachezaji wa Simba wafanyiwa vipimo na nyota wapya waliosajiliwa Azam FC waanza kujifua, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanahabari linaandika Manchester City wajiandaa kupokea ombi kuhusu Anderson, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yamtambulisha Valentino Mashaka, Simba yamtambulisha Valentino Mashaka, inaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Gazeti la Machinga Sport linaandika Mwagala Tabora United yataka ubingwa 2024-25, huku Chama ampeleka Baleke Yanga, Chama ampeleka Jean Othos Baleke katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, inaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti la Taifa Tanzania linaandika Majaliwa zindua kamati ya kitaifa ya maandalizi ya AFCON. Majaliwa azindua kamati ya kitaifa ya maandalizi ya AFCON, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika Engineer Hersi aongoza dua maalum kumwombea Manji, huku katika ukurasa 22 ikiandika benchi la ufundi la Simba Sport Club wasauzi watupu. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Miquissone arejea na timu yake ya zamani Udi Songo, huku katika ukurasa 9 ikiandika Ureno yatupwa nje na Ufaransa Euro 2024, na sijui ningekuwa wapi bila Wizkid David afunguka, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Valentino Mashaka atua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Taifa Tanzania. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais Samia, na habari hii inaandika Samia nimemuondoa Kidata TRA angeenda kudata, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Afichua Kidata ambavyo hakupendwa sababu ya kuweza kudhibiti miamala ya mapato, kutopokelea maelekezo ya pembeni nje ya utaratibu, aeleza sababu ya mabadiliko ya Jafo. Dr. Kijaji Mwenda wabegeshwa zigo akitakiwa kuweza kufuata nyayo za Kidata, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Mwananchi linaandika kongamano la wajasiriamali 2024, Dr. Doto Biteko awaonya wanaosumbua wafanyabiashara, huku polisi yaanika uchaguzi wanawanda binti aibuka. Linako gazeti la 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika aliyechoma picha ya rais kutwa rufaa achangiwa shilingi milioni 5.6. Kunako ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vivuko Kigamboni, mambo bado mchakato, matengenezo waanza, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Gazeti la Mwananchi linaandika aliyechoma picha ya rais kukatiwa rufaa achangiwa shilingi milioni 5.6, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Gazeti la Mwananchi linaandika Wamachinga sauti ya wanyonge, linaandika Rais Samia aeleza sababu ya kuweza kumuondoa Kidato katika TRA, aelekeza namna ambavyo magenge ya kukwepa kulipa kodi yalivyokuwa yakimwandama, ampa kibarua kwa kamishna Mwenda kuweza kupambana na wakwepaji wa kodi. Waziri Jafo atakiwa kuweza kusikiliza wafanyabiashara Kariakoo. Sasa biashara ni masaa 24. Huku katika ukurasa 9 ikiandika awararua wanaotukana viongozi. Nape awaasa wanahabari mitandao ya kijamii kuwa mstari wa mbele kuweza kulinda taifa, linaandika gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Na NEMC yawataka wananchi kuweza kutenganisha taka ngumu. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Rais Samia mpa Waziri Jafo maagizo maalum. Katika ukurasa 9 linaendelea ikiandika awaapisha kuwa mawaziri wa viwanda na biashara, amtaka ahakikishe kuwa biashara katika soko la Kariakoo zinafanyika saa 24 pindi ujenzi wa soko hilo utakapokamilika, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Waziri Nape, tuna wajibu wa kuweza kulinda nchi yetu, huku kutaneni kupanga mikakati ya utekelezaji bajeti, naibu waziri Pinda funguka. Huku katika ukurasa 9 linaandika Mheshimiwa Mativila afurahishwa na viwango vya ujenzi wa barabara, huku katika shilingi bilioni 108.43 kuweza kuwezesha uanzishaji na uendelezaji wa viwanda vya ongezeko la thamani, anasema Dr. Biteko. Na nilikeleka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti la Taifa Tanzania, kuna habari picha hapo ikimuonesha Jafo, na habari hii inaandika Dr. Jafo akabidhiwa fupa soko la Kariakoo. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Viwanda waduazwa uwekezaji mkubwa bandarini ya Dar es Salaam. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia ampa maelekezo kuweza kumaliza mzozo wa wafanyabiashara na ujenzi wa soko ukikamilika, biashara ya Kariakoo zitafanyika masaa 24. Huku katika ukurasa 9 ikiandika NMB yatoa mikopo ya trilioni 1.7 katika sekta ya kilimo, na katika ukurasa 21 linaandika Simba Day kufanyika Lupaso Agosti 3. Huku katika ukurasa 22 linaandika NEMC yatoa somo uhifadhi wa taka hatarishi na ngumu, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 12. Na mpaka kufikia hapo sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Tunapewa nguvu na Premier Bet. Hakikisha beti kupitia Premier Bet, lakini pia hakikisha ukibeti mkeka wako basi share upendo kwa ndugu jamaa na marafiki kuweza kutuma kodi ambazo Premier Bet wanakupa hiyo access ya kuweza kushare kodi. Na kufikia hapa ni kurejea usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.